Pamoja na kusema kwake kote, na yeye ana msemaji. Na mimi naenda kupiga story na msemaji wa Hassan Mwakinyo hapa, aniambie kwa Hasani namna anavyosema yeye anasema nini tena kwa Hasani. Msemaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Haya, mwaga sera zako. Maana ukiwa msemaji mimi sisemi kitu.
Sisi ni watu wa kumswalia Mtume tu.
Watu wa kuvuta uradi.
Watu wa kuvuta uradi tu. Muda ukifika kalas tunamaliza.
Nyie ndio watakufanyaje?
Wa kuvuta uradi tu, wa kumswalia Mtume. Kila kukicha sisi ni watu wa kumswalia Mtume.
Nyie na mtume tu.
Sisi na Mtume, Mtume na sisi.
Hivi neno kuvuta uradi maana yake nini?
Kuvuta uradi ni kupiga astaghfirullah za Mtume tu, basi kwisha kazi.
Lakini kama
Sunna za usiku.
kwa nyewe wote mnavuta uradi.
Kila kukicha.
Au uradi ushafika tangu mmeanza kuvuta shehe?
Ushafika uradi huo na bado utakuja uradi mwingine. Kuna watu nao twawasubiri.
Mna uradi wenu.
Mwingine kuna watu twawasubiri. Tuna lengo
Tuachane kwanza na huo uradi mwingine. Huu uradi mliovuta tarehe 27, bwana msemaji unasemaje?
tarehe 27 kama kawaida. Hasani kama kawaida yake. Wakongo ni watu wa kukatika viuno tu.
Msemaji unasema?
Wakongo ni watu wa kukatika viuno tu. Si kwa Hasani.
Msemaji umenichosha.
Kwani fani ya Kongo ni nini? Fani ya Kongo.
Mabondia wapo kule lakini kina Katompa.
Kwambia fani ya Kongo ni nini?
Mbia kanko mwenyewe bondia kweli.
Swali nakuuliza. Fani ya Kongo ni nini?
Sijui wewe ndo unasema sasa.
Bolingo, zao bolingo. Hilo liko wazi, zao bolingo. Zao bolingo si kwa Hasani. Si kwa Hasani kabisa. Kuzika kwa mama, kwa mke twapeleka nini?
Tanga kuna baikoko.
Sanda.
Tanga kuna baikoko.
Tanga?
Kuna baikoko.
Tanga?
Kuna baikoko huku Tanga.
Ya bwana nani baikoko hiyo?
Unasema Kongo kuna bolingo.
Usikilize ninachokwambia. Watu wajiandae tu. Kuzika kwa mama, kwa mke twapeleka sanda.
Toba. Kuzika?
Kwa mama, kwa mke twapeleka sanda.
Toba. Kwa hiyo anazikwa kwanza huyu Mkongo, alafu kwa mke mtapeleka sana.
Twapeleka sanda, wenyewe wanajua, wanajua.
Kwa mazishi atakaa hiyo tarehe 27. Alafu sanda siku nyingine.
Sanda siku nyingine kuna mtu ambaye naye atazikwa.
Katikati ya mazishi pale tunavuta uradi mpaka kufikia kwenye
Sasa tena kuna nini tena?
ndugu msemaji. Lakini bondia wenu mazoezi amefanya. Tuanze na hawa ambao ni vijana wenu, mazoezi wanafanya, mambo yako fresh kweli
Umeona? Sijui nikuelezee nini. Jinsi Hasani alivyowafua hawa. Kama wakipigwa hawa watarudi na boti au ngarawa. Ndege hawapandi hawa. Hawa watarudi na ngarawa. Ndege hawatopanda.
au mtawaacha huko huko?
Hatuwaachi, watarudi na ngarawa.
Msemaji, ngalawa lakini unaijua ngalawa?
Wacheze maji wao wakija hapa wako huru.
Ngalawa unaijua?
Naijua ngarawa.
Zanzibar, kutoka Zanzibar kweli mpaka Dar es Salaam na ngalawa.
Sikitimtimu hicho, mwenda azimu kaingiaje kwenye nyumba ya shetani?
Kinaitwaje?
Kitimtimu, mwenda azimu kaingiaje kwenye ngoma ya shetani? Ndio iko kitimtimu sasa, washapigwa ngarawa ya wausu.
Na uzuri wa ngalawa mnaombea lifti tu.
Sasa kumbe nini? Wako jani tele huko Zanzibar.
Kwa hiyo mabondia unawaambiaje? Mbona kama msemaji unawatisha sasa mabondia?
Siwatishi, wako vizuri, wako vizuri sana tena zaidi ya sana.
Ila wakipigwa
Kuliko unavyofikiria, wakirudi watarudi na ngarawa.
hilo limeisha.
Hilo liko wazi, mtarudi na ngarawa. Lakini siamini sana kwamba watapigwa. Wako vizuri vizuri zaidi ya vizuri. Kama vile Hasani alivyo.
Kwa jambo hapa wala huna wasiwasi nalo.
Shaka sina, shaka sina kabisa kwa hawa mpaka kwa Hasani. Hasani ndio top. Kwani wewe hujui kama Hasani ni top?
Kwa hiyo tiketi za ndege za vijana kumbe mmekata kwenda tu, kurudi mtaangalia kwanza.
Tutasikilizia, tutasikilizia.
Nikajua mmekata kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Kurudi utasikilizia kwanza.
Tutasikilizia
Msemaji umekaa pale unasubiri ukaombee lift kwenye ngalawa.
kabisa.
Hasani, bondia wenu, msemaji, bondia wako msemaji unamzungumzia hapa sasa hivi. Kongo umesema wana sifa yao ya bolingo na vitu vingine kama hivyo. Lakini linapokuja swala la ngumi ulingoni wako watu wangapi?
Wawili.
Msemaji uko nje muda huo. Unashika roho, tunavuta uradi tu msemaji kama nakuona. Umejipangaje na bondia wako?
Mimi sina cha kushika roho. Hajawahi kuniangusha. Hajawahi kuniangusha hata siku moja. Yaani laiti kama ingelikuwa naongea na mama Kizimkazi, ningesema Itanga ikawa ni nchi. Mtu kutoka huko akate pasipoti, visa aje muangalie Hasani huko.
Yaani tutoke Dar es Salaam tukate passport.
Si mje mwasi nchi kamili hii. Tanga ni nchi kamili, si yupo topu. Topu yupo, nchi kamili.
Msemaji unatushtua.
Nakwambia.
Kwa mtu akitoka zake hapo Upareni kwetu hapo nyuma.
Visa nchi kamili kuja kumwangalia champion.
Kwa kweli tuvute uradi msemaji. Uradi tuvute tukamata hivyo.
Mtavuta sana uradi na sisi tuendelea kuvuta uradi sana.
Haya bwana msemaji, sisi tunakusubiri tarehe 27 siku hiyo tukukumbushe haya. Ngalawa ndo hizi bwana waondoke.
Sasa nakupa salamu. Na mtoto wa Morogoro naye.
Niko tayari kusikiliza msemaji.
Mtoto wa Morogoro, mtoto wa Morogoro,
Watazamaji taratibu taratibu. Watazamaji wa ZBC wanakutazama sasa hivi. Salamu hizo.
mtoto wa Morogoro, kuzika kwa mama, kwa mke twapeleka sanda.
Nani huyo? Nani huyo?
Kaa tayari huko uliko, sanda ipo.
Kwa Sanda Morogoro.
Sanda Morogoro.
Atakuwa amekusikia. Au mimi nikafikishe salamu.
Fikisha salamu.
Nikamwambiaje?
Kuzika kwa mama, kwa mke twapeleka sanda ambapo ni Morogoro.
Tuzike kwanza. Masanda unapelekaje?
Kwanza twazika, kesho kutwa twazika. Baada kwanza tukishamaliza kuzika sanda Morogoro, si tunahama kwa mafungu kama bahari. Mwana kulitaka, mwana kulipata. Uradi watu wameupiga sana, sasa ushajibiwa. Kazi anayo.
Kivumbi.
Kivumbi leo, kazi anayo.
Bwana msemaji, nikushukuru sana watazamaji wa Bongo Boxing Safari na ZBC ambao wanakutazama sasa hivi, bila shaka wamefurahia sana. Hassan hajafanya makosa kukuteua kuwa msemaji wake. Unastahili kwa kweli. Na ikitokea siku ya kupeleka sanda, tarudi mimi hapa Tanga kukusalimia bwana msemaji. Sasa muda wa sanda ndio umefika, unasemaje?
Shaka ondoa, shaka ondoa, shaka ondoa. Tulia, yani tulia. Nafsi yako itulie kimya, uone burudani tarehe 27. Ngumi zapigwaje? Mwenye ngumi zake karudi vipi?
Mazishi sasa. Mazishi sasa.
Ngumi zapigwaje na mwenye ngumi zake karudi vipi?
Kwa msemaji wewe hujaona ngumi muda mrefu.
Sana sijaona ngumi kabisa. Mimi naona ugomvi, maana ni ugomvi ule, sio ngumi.
Unaona nini?
Ugomvi sio ngumi. Watu wakumbatiana kama wabeba sijui kitu gani sijui. Ngumi zile. Hamna ngumi. Mwenye ngumi zake karudi huyo hapo. Hassan Mwakinyo champion karudi huyo hapo. Sikilizia kizaazaa sasa. Mwendo azimu kaingia kwenye nyumba ya Kalasi.
Kaingiaje? Ya shetani. Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari na ZBC, hizi ni mbwembwe ama hili ni trailer tu kuelekea tarehe 27 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 kwenye pambano la Mtata Mtatuzi.